Kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia kutoka analogi kwenda digitali, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma imeanza kutumia mfumo wa ujazaji wa matamko ya rasilimali na madeni kwa njia ya mtandao ijulikanayo kama Online Declaration System ODS. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Kamishna wa Maadili, Jaji Mstaafu Harold Nsekela ametangaza kuanza kwa mfumo huo wa ujazaji wa fomu za tamko la rasilimali na madeni ya viongozi wa umma kwa njia ya mtandao.
Kama mnavyofahamu kwamba ikifika tarehe 31 Desemba ya kila mwaka, viongozi wote wa umma huwa wanatakiwa kurejesha kwetu matamko ya rasilimali na madeni. Na utekelezaji wa kazi hiyo kwa upande wa viongozi walikuwa wanatuletea hard copies, ndio zilikuwa wanazijaza alafu wanatuletea. Sasa mfumo huu umeanzishwa, yani huu mfumo wa online declaration system tumeuanzisha ili kutekeleza sera ya serikali mtandao e-government, ambayo serikali imeziagiza wizara, idara na taasisi zote za umma kutumia mifumo ya TEHAMA katika kurahisisha mawasiliano na utendaji wa kazi serikalini.
Jaji Nsekela amesema ujazaji wa tamko la rasilimali na madeni kwa njia ya mtandao utaepusha upotevu wa fomu katika zoezi la urejeshaji unaotokana na usafirishaji kwa njia ya posta au katika vyombo vingine vya usafiri.
Mfumo huu wa ujazaji fomu kwa njia ya mtandao utawawezesha viongozi kujaza matamko yao kwa urahisi na kwa usahihi zaidi popote pale watakapokuwa, iwe ndani au nje ya nchi. Mfumo huu utampunguzia kiongozi usumbufu wa kutumia muda mrefu kusafiri kutoka katika eneo lake la kazi kwenda katika ofisi za Secretariat makao makuu hapa Dodoma au katika ofisi zetu za kanda ambazo pia ni chache. Kama mnavyofahamu, tuna kanda 8 nchi nzima. Kuna kanda ya kati ambapo tuko hapa ambayo ni mikoa ya Dodoma.
Kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 imeeleza kuwa kila kiongozi wa umma anatakiwa kujaza fomu za tamko la rasilimali na madeni yake na kuzituma kwa kamishna wa maadili.